الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يهديكم سبحانه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Usul Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita قول المصنف رحمه الله قال: والترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، إلى قوله: فمن لم يقل هذا لهم فليس ممن جعل له الفيء. Alitaja الشيخ حفظه الله orodha ya nusus, bimaana aya na hadith, nusus za Quran na Sunna katika kueleza fadhila za masahaba, na tumegusia baadhi ya hizi nusus alizozitaja mpaka nasi ya nambari 6, tukasimamia nambari 6. قال في الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان بين خالد بن الوليد وبين عبد الرحمن بن عوف شيء فسبه خالد. وهذا يدل على أن الصحابة ليسوا معصومين. صحابة وكيفذيوا نمكوسا. Kulitokea baina ya Khalid ibn al-Walid na Abdurrahman bin Auf tetesi baina yao. Khalid akamtukana binadamu, akamtukana Abdurrahman bin Auf. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم akasema: la tasubbu ahadan min ashabi, msimtusi yoyote katika masahaba wangu. Fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, kwani mmoja wenu akitoa mfano wa Uhud dhahabu hawezi kufika kibaba cha mmoja wao au nusu ya kibaba. Na hapa katika hii hadithi kuna faida nzuri sana tunaoipata. Fi hadha alhadith التفاضل بين الصحابة أنفسهم. Faida tunaoipata hapa ni kuwa masahaba baina yao wametofautiana katika manzila, katika cheo, katika ubora. Bimaana kuna wengine wana cheo kikubwa zaidi kuliko wengine. فهذا خطاب قاله النبي صلى الله عليه وسلم لخالد بن الوليد رضي الله عنه عندما حصل بينه وبين عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه بعض الشيء. Yataka tufahamu kuwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwelekezea Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kulipotokea tetesi au jambo baina yake yeye na Abdurrahman bin Auf, kidogo tu waliteta katika jambo dogo. Wa Abdurrahman bin Auf min as-sabiqin al-awwalin, na sote tufahamu kwa Abdurrahman bin Auf ni katika wale waliotangulia mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu mimman aslamu ba'da dhalika. Khalid ibn al-Walid alisilimu baada ya sulhu al-Hudaybiyah, maana alichelewa kusilimu. والسابقون الأولون Asahhu ma qila fihim, hawa as-sabiquna al-awwalun ya kina nani? Kauli sahihi zaidi wanaovioni katika kuwaeleza sema annahum humul ladhina amanu qabla sulh al-Hudaybiyah, ni wale walioamini kabla ya sulh al-Hudaybiyah. Faman aslama ba'dahu falaysa minhum, wa alisilimu baada yao si katika wale as-sabiquna al-awwalun, wale wa mwanzo waliotangulia. وقيل السابقون الأولون هم الذين صلوا إلى القبلتين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naona waviona wengine wasema kuwa sabiquna al-awwalun, wale waliotangulia wa mwanzo ni wale walioswali qibla mbili, bimaana waliwahi kuswali kuelekea Baitul Maqdis kisha wakaelekea Al-Kaaba. وسمى الله صلح الحديبية فتحا لما يترتب عليه من المصالح. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameita sulhu al-Hudaybiyah kuwa ni fath, inna fatahna laka fathan mubina. Mpaka Umar akauliza aw fathun hu? Qala na'am, ni fathu. Kwa kaita sulhu al-Hudaybiyah kuwa ni fathu sababu kuna maslaha makubwa ndani yake yalipatikana, pamoja na kuwa dhahir ya yale maneno yaliyoandikwa pale, zile bunud ni kama za walemea Waislamu, lakini si kweli. Mtume sallam alikubali kwa sababu aliona maslaha makubwa ndani yake. فعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه من السابقين الأولين الذين أسلموا قبل صلح الحديبية، وخالد بن الوليد رضي الله عنه ممن تأخر إسلامه فأسلم بعده. عبد الرحمن بن عوف ni katika wale wa mwanzo waliotangulia Uislamu wao katika kusilimu kabla ya sulh al-Hudaybiyah. Ama Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ni katika wale waliochelewa kusilimu, akasilimu baada yake, baada ya sulhu al-Hudaybiyah. فكان بين خالد وعبد الرحمن رضي الله عنه شيء، kukawa kuna tetesi baina ya Khalid na Abdurrahman bin Auf, شيء ما. فكان بين خالد وعبد الرحمن رضي الله عنه شيء ما، فسب خالد عبد الرحمن رضي الله عنهما. خالد بن الوليد akamtusi عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أرضاه. فخاطب النبي صلى الله عليه وسلم خالدا قال لا تسبوا أحدا من أصحابه. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa zungumza na Khalid ibn Walid akamwambia usimtukane yoyote katika masahaba wangu, wa kulluhum sahaba, na wote wawili ni masahaba, huyu ni sahaba na huyu ni sahaba. ولكن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أسبق في الصحبة، لكن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه ametangulia zaidi katika kuwa sahaba wa Mtume sallam. ولا تصبوا أحدا من أصحابي، يعني الذين تقدم صحبتهم لا تسبوهم، لا تسبونهم، لا تسبوهم، msiwatusi yoyote katika masahaba wangu waliotangulia katika kuwa masahaba kusilimu. فيخاطب النبي صلى الله عليه وسلم الصحابي المتأخر وينهاه عن سب الصحابي المتقدم. Mtume صلى الله عليه وسلم azungumza na sahaba aliyechelewa kusilimu kuwa asimtusi yule sahaba aliyemtangulia. Falladhina laysa lahum suhbatun aula bidhalika an-nahi, kwa wale wasiokuwa masahaba kama sisi ni aula zaidi sisi tukatazwe jambo kama hili. Hapa mashia wakaichukua hii dalili eti kuthibitisha kuwa Khalid sio nani, sio sahaba. Mwanzo waweza kushangaa kwa nini mashia wana uadui mkubwa dhidi ya Khalid bin Walid. Kwa nini? Siri yake nini? Kwa sababu Khalid ibn Walid ndiyo aliyewakanyaga vichwa vyao wa Fursi wakati wa khilafa ya Umar. Yeye ndiyo alikuwa komanda aliyeangusha daula ya Fursi kwa muda mfupi sana. Khalid bin Walid akaangusha daula ya Fursi chini, haikusimama ile daula baada ya Khalid kuiangusha, khalas. Na Roma pia, Aliangusha daula ya Roma na akaangusha daula ya Furs. Kwa lazima hawa, kwa sababu ni Wafursi, majusi wao, asili yao waabudu wa moto, lazima watabeba chuki na kila sahaba ambaye amekuwa ni sababu ya kuangusha Persian Empire. Na katika wakubwa walioangusha Persian Empire ni khilafa ya Umar, akiwa komanda ni Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu arda, akiwa bavuni wake na Al-Qa'qa' radhiyallahu anhu arda. Kijana huyo kutoka Yemen alikuwa pamoja na Khalid ibn Walid, ambaye ilikuwa sauti yake katika vita bi alfi faris, ni kama wapiganaji 1000 juu ya farasi, mtu mmoja. Al-Qa'qa' at-Tamimi radhiyallahu anhu arda. Hawa wakaungana katika jeshi akiwa pamoja na Khalid ibn Walid na masahaba wengine. Komanda ni Khalid ibn Walid, wakaangusha daula ya Furs. Sasa wakambebea chuki mbaya sana kwa kufunika funika kwa sisi tuwatetea Ahlul Bait. Ahlul Bait ya musu nini Khalid Walid? Yani wafanya nini? Hakuna chochote. Basi tu. Na Umar Khattab wafanya nini? Mpaka wafanyia hasira zote zile. Ni kwa sababu yeye ndio katika khilafa yake ameangusha daula yao, na haitosimama tena. Idha saqata Kisra fala Kisra ba'dahu. Msijisumbue wa Fursi, mna bidii sana. Mtaka kushika Iraq, mshike Yemen, mshike Lebanon, mshike wapi, kisha mwanzishe tena daula ya Furs. Mtume salama ashasema idha saqata Kisra fala Kisra ba'dahu, asimami tena, haitosimama tena. Mwajisumbua tu, kutatokea asbab Allah tajalia na kukadiria hazitakuwa. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Khalid wasema wao hapa, Mtume sallam amwambia Khalid la tasubbu ahadan min ashabi, kumaanisha yeye si nani? Si sahaba. Umeelewa? Na ukiona ni hivyo, sio imfanana hivyo. Aya. Na mara nyingi nawapa huu mfano, ushikeni vizuri. Kwa mfano, mzazi ana watoto wengi kama 5, 6 mpaka 10 zaidi. Yule mkubwa akampiga mdogo wake. Sikiliza vizuri. Mkubwa akampiga mdogo wake. Yule baba akasema, usinipigie mwanangu wewe. Itamaanisha wale watoto wote waliobakia wale ni watoto wa nje ya ndoa, wale sio watoto wake. Ningetumia neno kali zaidi, lakini natumia hivi kufunika funika. Itamaanisha yule aliyempiga si mtoto wake. Ha, si wewe pia usema hivyo, usinipigie mwanangu mimi kwa sababu ya kumuonea huruma, si ndio? Na hapo kwa sababu ya kuonesha nini? Fadhila yake yule, ndio akasema maneno haya. Haimaanishi kuwa hawa si masahaba. Na mashia wao washangaza sana, eti waichukua hii hadithi katika Bukhari na Muslim kuwa ni hoja yao. Kuna hadithi ngapi sahihi zinazopinga itikadi zenu chafu ambazo mwazikataa katika Bukhari na Muslim? Bukhari huyo huyo atakuwa muovu sasa hivi. Sasa hivi wakitaka shubha Bukhari huyo anakuwa yuwafaa. Sijui muona vizuri. Na kuna bahthi nzuri sana iko maktaba juu, al-ahadith allati istadallat biha ash-shi'a, yani ahadith ahli sunna ambazo wametoa kuwa ni dalili kwa Shia dhidi ahli sunna. Bahthi nzuri, si kubwa, ndogo hivi, imekusanya hadithi zote ambazo ndio shubaha zao peke yake, alafu na jawabu. Ukizijua tu zile basi tosha. Najua hawana shubaha yote ya maana. Dini ya Mashia mimi naifananisha na dini ya Manasara. Mnasara kijapo ukimuuliza maswali mawili matatu ataketi hajikuna kichwa ajue ajibu nini. Hebu nikuulize, aliyesulubiwa nani? Atakwambia mmoja. Mwingine anasema aliyesulubiwa ni Yesu, Isa yani. Na Isa nani? Ama Yesu nani? Asema Yesu ndio Mungu. Oh, kwa hivyo Mungu wako haitakidi kuwa amesulubiwa. Mkubali hilo? Nakubali. Sasa ikiwa Mayahudi wameweza kumsulubu Mungu wako wewe, itakuwa nani aliyeshinda? Mayahudi ama Mungu wako? Nani alishinda? Ha? Nani aliyeshinda? Ikiwa mimi nataka kufanya jambo kisha wewe ukashindwa kunizuia, nani anshinda hapa? Alafu alikufia nini pale juu? Hilo hana jawabu, acha tuiruke. Acha tuliruke, hilo hana jawabu. Twaruka.
Alikufa kwa nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na dhambi za wale waliomuua. Pia nkufa kwa ajili wale waliomuua, dhambi zao pia nkufa nazo. Alafu zile siku tatu alikufa, nani alikuwa akipeleka ulimwengu? Ikiwa Mungu alikufa, nani alikuwa akipeleka ulimwengu siku tatu? Kisha Mungu akafufuliwa, sio? Nani aliyemfufua Mungu huyo? Yani kuna maswali ya kanganya hayajibiki. Basi hivi hivi ndivyo walivyo mashia. Mashia waweza kuuliza maswali wakakaa hivi ya kuangalia tu, hana jawabu, sababu dini ya batil, dini ya batil haina haki, ni batil. Lakini washangaa ati mtu mara moja, mimi nakuamsha, najua leo kama ni haki. Na hii sana utaipata kwa khurafiyin. Kidogo tu akipewa senti hivi, basi miaka 60 na khurafi aja kujua uzeeni kwa ushia ndio haki, ati wachole khurafi. Tangu na hapo alikuwa kwenye matope, ukaruka kwenye kinyesi. Kwa sababu mimi sioni tofauti kubwa baina ya watu wa tariqa na mashia. Kuna mambo mingi ni qawasim mushtaraka, na ndio maana ya wasahali wao kuwa mashia. Wengi wao wa mashia, kwa sababu bali wote wanaokuwa mashia ni wao. Wao ndio wao mashia. Huwezi kumuona mtu wa sunna ambao wao wamuita wahabi, hata kiwa hizbi pia ngumu sana kugeuka mshia. Wanaogeuka mashia makhurafi, kwa sababu tayari aslan katika itikadi yao kuna mambo mengi, ikiwa ni kuabudu makaburi, na hawa pia waabudu makaburi. Kwa hivyo hapo tuko draw. Ha nini tena? Ikiwa maulidi, na hawa pia washirikia maulidi. Kwa hivyo tuko draw hapo. Si ndio washirikia pamoja hapo? Na haya yote haya utaona mengi ambayo ni qawasim mushtaraka bainahuma ndio yamepelekea katika sehemu nyingi ambazo zina usufi kuingia ushia. Sehemu nyingi zilizo na usufi ndio zaingia ushia. Ndio ujue kuwa usufi ni kama daraja tu la kukupeleka wewe kwenye ushia. Na wengi katika awamu masakini hawajui ile shari ambayo iko mbele yao. Na aslan ni duatu su ambao wadhihirishia kwa watu kuwa hawa watu wako sawa na sisi, hatuna tofauti. Kwa nini bwana? Si waswali kama tunavyoswali? Hebu nyamaza wewe. Mshia swali kama msunni. Mshia swali kama msunni wewe. Yaswali swala tano kama msunni. Swala yake mfano na msunni. Hatuswali sawa sawa sisi na wao kabisa. Hatuweki kijiwe sisi mahali pa kusujudu tukasujudu juu yake, wala hatutoi salamu kwa kupiga makofi bwana. Piga piga makofi hivi kama washirikina. Sisi tuwa salamu tofauti. Na swala zetu zinaenda kwa wakati wake. Hao wakusanya kusanya swala kila siku kama wasafiri. Alafu jamaa pia kwao si muhimu. Wanapo waswali jamaa mashia msikiti Eid, sijui mpaka Eid, sijui siku gani, mpaka Muharram, mpaka Muharram ndio wakutane huko. Wengi wao waswali jamaa. Na wanaoswali jamaa basi tu yabidi yani mashi alhal, kwa sababu mujtamaa wenda hivyo na sisi twendeni hivyo lituvutie watu. Lakini swala zao za vituko vituko. Haya hija, iangalie hija na shirki wanazofanya. Utawasikia manil awwalu Ali, haji hiyo watu wasema labbaik allahumma labbaik. Manil akhiru Ali, mani dhahiru Ali, huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wal batin. Allah wasema nani? Ali. Hawa hatukukubaliana mpaka katika tauhid. Moja kutuambia tuko ndugu zetu kutoka wapi? Hatuko sawa na wao, la katika hija, la katika zaka, la katika somo, la katika chochote. Wao katika somo yenyewe hufunga mpaka wakaona nyota, kama nani? Kama Mayahudi alivyosema Mtume sallam, Mayahudi wafuturu nyota zinapoonekana. Wao wafanye hivyo. Sasa kipi ambacho tuko sawa? Mwazungumza nini? Kitu gani tuko sawa na Mashia? Swala tuko sawa, zaka tuko sawa, somo tuko sawa, hija tuko sawa, na mengi na mengi hatuko sawa kabisa. Bali wao wenyewe hawakubali kama tuko sawa. Hawakubali kuwa na sisi sawa kabisa. Na yule asiyewajua akae chini asome, usipige kelele. Kuna wengine manake, kama siku moja Sheikh Abu Hashim atoa khutba akazungumza kuhusu kufriyat za Shia Rafidha, akaja yule bwana, mimi bwana nasema mashia ni ndugu zetu, Waislamu wako sawa kabisa. Unajua mimi nasoma pia, mimi nimebeba shahada ya Magister sio kama doktora. Wapi? Nigeria. Jamaa taratibuni bwana. Poleni. Shahada kutoka Nigeria. Labda usoma kwa mashia tuweze kujuaje? Ungetoa vyuo Somali pa maana kidogo tungekuelewa. Hii shida hizi shahada hizi za danganya watu wakajiona kuwa wamefika. Na haya maradhi sasa hivi yako hapa. Wallahi waweza kumwona mtu akishapata kishahada chake kibeba kwa pani atafuta kazi. Akienda mahali apewa kazi kulingana na wewe shahada yako ndio ibeba, sio? Hasa hizi kuliat ambazo sasa zimefunguliwa, kulia kadha kulia kadha kulia kadha, utaona mtu yapewa kazi kulingana na shahada. Mzuka huyo hana kitu kichwani, hana lolote mbali na ile shahada aliyobeba, lakini atapewa kazi asomeshe, sababu yeye yuko pale kwa ajili ya riski yake tu, murtaziq, atafuta riski yake basi afanye. Lakini waulize wale wanafunzi wanaohudhuria pale wanaojielewa, watakwambia da, kuna mtihani hapa, mtihani mkubwa sana. Lakini ni mwalimu sababu ana shahada. Ah, bwana mkubwa sema bwana, mimi sioni kama mashia wana kufuru yoyote. Sasa ni wewe huoni, ushasoma? Ikiwa wewe wajisifu kuwa mimi nimesoma na magister sijui na PhD na nini kutoka Nigeria sijui kutoka wapi, wengine kutoka huku kutoka kule, nenda kokote, wacha kule, nenda Saudia ambapo kuna wanaovyuoni wakubwa na kuna jamiati za maana kabisa, nenda kisha urudi hapo tuambie mashia ndugu zetu tutakuona wewe umekwenda kula mandi, na kama utoka Madina umekwenda kuangalia tende tu, hizi ni ajwa, hizi ni ambar, hizi ni majbur, sijui nini, basi hukuelewa kitu wewe, sababu hujakaa chini ukawasoma ukawajua ni watu aina gani. Kwa yoyote ambaye yuona kuwa hawa ndugu zake, basi ndugu zake yeye. Kwa utaona wakitumia shubuhat kama hizi, shubha mtu atumia katika kulazimisha kuwa huyu si sahaba. Qala fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Mmoja wenu akitoa mfano mlima Uhud dhahabu sadaqa, hawezi kufika kibaba cha mmoja wao au nusu yake. والمعنى أن هناك تفاضل بين الصحابة الذين تقدم إسلامهم والذين تأخر إسلامهم. Kubwa hapa ni kuwa kuna tofauti baina ya masahaba waliotangulia kusilimu na wale waliosilimu baadaye. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لو أنفق خالد الذي تأخر إسلامه مثل أحد ذهبا وأنفق عبد الرحمن مدا وهو ملء كفه أو نصيفه لسبقه عبد الرحمن. Sio mfahamu hapa. Khalid Walid ambaye amechelewa kusilimu, lau kama angetoa mfano wa mlima Uhud dhahabu na Abdurrahman bin Auf akatoa kibaba tu kiasi cha mkono hivi au nusu yake, Abdurrahman bin Auf ile ajira atakayopewa ni kubwa zaidi kuliko Khalid. فهذا التفاضل بين الصحابة أنفسهم، فكيف التفاضل بين الصحابة والتابعين؟ هي ni tofauti baina masahaba baina yao. Vipi baina masahaba na tabi'in? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ولهذا يقول من يقول من السلف غبار دخل في أنف معاوية مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل من عمل عمر بن عبد العزيز. Kuna mtu alikuwa anataka kumfadhilisha Umar bin Abdul Aziz juu ya Muawiya, akamwambia vumbi lililoingia katika pua ya Muawiya wakati akiwa na Mtume sallam ni bora kuliko amali yote ya Umar bin Abdul Aziz. Wacha Muawiya, vumbi ndani ya pua yake ni bora kuliko amali zake zote alizofanya. Hawezi kumfikia Muawiya hata kidogo, hawezi. Sio yule sahaba. Na wewe hapa leo ukajitokeza ukaanza kumtukana Muawiya, yani hawa jamaa watakana wapigwe na champali zile za chooni, zile za kichwa, yani kuonyesha vile mtu adharauliwa. Chukuliwe champali ile ya chooni kisha pigwe pigwe nao ya kichwa, huku limejaa jaa ile maji maji ya choo yale, kisha pigwe pigwe nao ya kichwa, tuwe kama viraka viraka hivi, pigwe kisawa sawa champali za kichwa, jazma ndio wanaostahiki. Yani watu duni thamani wazungumza watukufu kama wale.
Sallallahu alaihi wasallam. Haula sahaba ya jamaa. Sahaba ni khat ahmar. Mtu asikaribie sahaba na wewe unkaa baridi. La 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 la, illa sahaba, usikaribie masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wale ndio waliotubebea sisi dini ya Allah wakatufikishia. Huwezi wewe kuwatukana tu ukaketiwe hivi ukaangaliwa, endelea tu, kuna ndugu zetu, ndugu zako. Huyo huyo lau kama atatukaniwa baba yake tu hapo hakutakitika. Tena pengine labda nkweli babake mlevi, akamwambia babako mlevi, we atarusha kichwa, miguu, mikono, nini nini, babangu mlevi. Jambo mwingine anaweza tokea mzee, si kweli lakini namwambia kweli, mimi nilikuwa rafiki yangu, lakini mimi niliishi katubia, babako kutubia. Ndio vita huyo mzee pia tabua vita. Kumbe babako muhimu, lakini sahaba si muhimu. Sahaba muhimu zaidi. Fasahabatu la idla lahum, hakuna mfano wa masahaba, hakuna anayekuwa sawa na wao. Wal ahadithu fi fadli sahabati kathira, hadithi nyingi zimekuja katika fadhila ya masahaba. ولهذا أقر أهل السنة والجماعة أنه يجب محبة الصحابة. أهل السنة كيكوازي ni wajib kuwapenda masahaba, wataradhi anhum watarahumu alayhim, na kuwatakia kuombea radhi kwa Allah na kuombea rahma, واعتقاد أنهم أفضل الناس بعد الأنبياء, na kuitakidi kwa masahaba ndio bora wa watu baada ya mitume. Wasukutu amma shajara bainahum min khilafin wa nizaa, na kunyamaza, kuyanyamazia yale yaliyojiri baina ya masahaba. Upati faida wewe ukizungumza yaliyojiri baina ya masahaba ukaanza kuhukumu, wewe nani? Upati faida yoyote. Watu washaondoka, washafutilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hutoulizwa wewe masahaba mfanya nini, hadha ma yakhussak aslan. Wewe una amali yako utaulizwa siku ya kiyama, jishughulikie wewe. Useme sahaba huyu kwa hivyo alikosea, kwa hivyo huyu hivi huyu, ya akhi ايش khussak ya akhi, dakhal baina sahaba, wewe nani? Wachana nao masahaba, usiingilie yaliyojiri baina yao. ويقولون إن هذه الآثار المروية في مساويهم, hizi athari zilizopokelewa katika mambo mabaya ya masahaba au yaliyojiri baina, huyu akasema hivi maneno mabaya, minha ma huwa kadhib, na nyingi zako ni uongo, wa minha ma qad zida fihi wa nuqisa wa ghuyira an wajhi, na kuna yale ambayo yamezidishwa yamepunguzwa au yakageuzwa kutoka katika sura yake. Leo jambo laweza kutokea watu wako hai, kisa kikenda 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 mpaka ukija ukisikia kisa sivyo kabisa, mpaka ukajikishika kichwa, kunani tena? Ali alipigana Muhammad, akaja Ahmed akaamua. Ali ampigana Muhammad, akaja Ahmed akaamua. Sawa bwana, kisa kimetokea hiki. Yule aje kusema kule, yule Ahmed bwana alikuwa yompiga Ali kweli kweli, kumbe Ali apigana Muhammad, Ahmed ameamua pale. Aambia yule Ahmed alikuwa akipigana Ali, tena amempiga kweli kweli makofi. Kisha ikienda mbele, wajua nini bwana, yule Muhammad yule alikuwa yomfuata bibi yake Ahmed yule, ndio wakateta kweli, wakapigana pale. Hapo huyo shaleta kingine. Kisha yaja sasa bwana, kuna kijana mmoja aitwa Juma, atajwa mtu hayumo hapo, na mwingine aitwa Khalid, hao walipigana hapo. Kisha akaja mwingine aitwa nani mwingine, yule mwingine aitwa nani vile, akabandikwa jina Faisal, ndio akaamua. Yani mwisho ukija ukisikia kile kisa, hata si tena wale watu waliofanya lile jambo, wengine. Kwani mara ngapi tusikia uongo tu, kila mtu atakaweke jambo ambalo ataonekana yeye amezungumza zaidi ya hivyo, kila mtu ongeza yake. Sasa hii watu wako hai, ukienda ukiuliza, la la, nani anakuambia hivyo? Tu kisa chenyewe kilitokea ni hivi na hivi na hivi. Basi hata kupigana washikana mashati kwa ajili ya soda, basi kuisha ikaisha, tukawaamua ikaisha. Kisha mimi nikamnunulia kila mmoja soda yake. Kumbe ilikuwa hivyo. Sasa ilifikaje fikaje mpaka watu wa mtaa wa pili wakatajwa pale? Ndiyo hivyo inavyokuwa, binadamu wako hivyo. Kwa mengi yamezidishwa zidishwa, yamepunguzwa punguzwa, yakaletwa katika sura kama ambaye ni waovu. Wasahihu minhu hum fihi ma'dhurun, na kile kilichothubutu ukweli basi wana udhuru, imma mujtahiduna musibun wa imma mujtahiduna mukhtiuna lahum ajr. Imma watakuwa wamepatia, wamejitahidi wakapatia sawa, Wamekosea, wana ajiri ya kujitahidi, sababu wote ni mujtahidun. كما ذكر ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في العقيدة الواسطية. Angalia أهل السنة wanavyozungumza masahaba, kisha nenda kasikize wengine, uone ajabu sana. Wallahu almusta'an. ولا نعتقد أن صحابة الكرام رضي الله عنهم معصومون إن شاء الله تعالى. Kuanzia hapo kuja kuieleza katika darasa itakayokuja insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.